Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto.
Mke wangu, naomba usichoke. Nakutegemea sana katika maisha haya.
Mimi nimekuelewa.
Wewe uko ndani ya familia yangu, nakutegemea sana uweze kunisaidia. Mke wangu, chonde chonde, naomba ulizingatie hilo. Naomba ulizingatie hilo kwa sababu nitakuja kuonekana mtu wa ajabu kwamba kaka ameshindwa kumlea mdogo wake. Ninaomba msaada wako mke wangu. Kaachilie kama mtu mzima, eh? Yule ni
Sawa, mimi nitakuwa sawa, mimi nitafika, lakini hicho anachofanya mdogo wako hawezi kuishi na watu.
Wewe usinongoneke sana, usinongoneke mke wangu.
Mtoto asikii kama nini? Kitu gani bwana?
Eliza, nafurahi kwanza kwa kuitikia wito. Eliza, nakupenda toka chini ya sakafu ya moyo wangu. Mtoto mzuri kama wewe lazima uwe na watu kama sisi wenye uwezo wa kukuhudumia Eliza.
Lakini una familia.
Familia yangu achana nayo. Yule mke wangu umemwona kama kifutu, kipipa, mbele hajulikani, nyuma hajulikani. Eh? Wakazi gani yule? Wewe naweza nikatoka nawe sehemu yoyote ile. Tukitembea umechoka na kubeba. Kushikashika tai kama Wahindi. Sasa yule nitambeba, si nitaanguka na mimi mwenyewe. Eh? Kwanza mweusi kama lami. Wakazi gani yule?
Ya kweli.
Yaani yule mwanamke nikikupa historia yake huwezi kuamini. Na mwaka wa 10 na yeye. Lakini hayupo kwenye moyo wangu. Naishi naye tu ili mradi. Kwanza mwanamke mwenye shepu hana, mbele hajulikani.
Kwani hamjafunga ndoa?
Hatujafunga ndoa. Sasa tulia. Sawa, mambo mazuri hayataki haraka. Vizuri wewe umenikubalia. Hebu sogea. Usiogope. Sogea. Ehe. Unaogopa nini? Usiogope. Chezea mzuzu nini? Mimi wa kwako, wewe wa kwangu. Nimefurahi kwanza umenikubalia ombi langu. Basi safi sana. Ila iwe siri. Una simu?
Mimi na simu ndogo.
Wewe hutakiwi kuwa na simu ndogo, unatakiwa una simu kubwa. Nitakununulia simu ya laki hizi 3 kwa sababu ile simu nataka wakati mwingine wakati unasoma kuna vitu mle unaingia kwenye simu vinakusaidia kwa namna moja au nyingine, sawa?
Yaani uko serious kabisa unanunulia simu?
Niko serious, yani ukinifunua moyo wangu hapa pa unaweza ukaanguka. Utajiogopa jinsi ulivyolala mzima mzima kifuani kwangu.
Kwa unanunulia simu?
Nakununulia simu, laptop nitakununulia. Umesema yameharibika? Achana nayo hiyo.
Ha.
Nitanunua laptop.
Kwa ile niache nao niache kabisa?
Achana nayo, nitanunua laptop mimi mpya. Sawa? New brand, unachana mwenyewe makaratasi. Umenielewa?
Na simu mpya.
Na simu mpya. Na risiti utaandika majina yako yote.
Kweli kabisa.
Yeah. Alafu nataka utoke pale kwa kakako kwanza.
Naenda wapi?
Nikupangishie chumba.
Ha. Yaani na chumba nacho unanipangia kabisa.
Nataka nikupangishie chumba kiasi kwamba nikipiga simu uko wapi? Niko nyumbani. Najua nakuja wapi. Siwezi kuja kwa kakako pale napiga piga uni au unazunguka kama mbwa koko. Siwezi. Mimi ni mtu mzima. Alafu pesa ipo. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Alafu hivi yule wifi yako unaishi naye vizuri kweli?
Wifi yangu mimi ana gubu.
Ana gubu. Unajua kwa nini ana gubu? Umeshine leo, umependeza mtoto, yani unaonekana mtoto wa kike. Kuna mtu anasimama nyuma yako.
Nimependeza.
Umependeza sana sana. Umeona hizi nywele? Yule dada ndo, yani roho imemuuma. Unaona ile lemba muda wote kama kafiwa.
Ndio maana basi alikuwa analalamika leo.
Eh? Ndio. Gauni, si unaona gauni limekupendeza zuri kabisa, safi.
Nimependeza.
Umeona? Umeona?
Yaani nimependeza sana.
Lazima akuonee donge yule. Na yule ana roho mbaya sana, najua.
Sasa nikwambie.
Niambie.
Yaani mimi katika maisha yangu sijai kumpa mwanaume yote nafasi. Yaani ndo kwanza wewe.
Kweli? Mungu mkubwa. Kweli eh? Na mimi nataka niitumie hiyo nafasi ipasavyo ili baadaye usije ukajilaumu kwa kunipa nafasi ndani ya moyo wako.
Kweli.
Ya, nitaitendea haki kabisa.
Sawa.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto.
Wow.
Niache.
Jamani, kulikoni?
Hivi wewe mwanamume ni wa aina gani?
Kulikoni?
Nikuweka kwenye kundi gani wewe? Hivi wewe kutembea na watoto wadogo kwa umri wako?
Mtoto mdogo?
Mtoto mdogo unashangaa hujui au? Hivi wewe na utu uzima wako wewe kutembea na Eliza?
Eliza?
Unajifanya hujui? Unachoshangaa kitu gani? Unachoshangaa wewe Eliza ni nini? Wewe na utu uzima wako. Eliza si kama mwanao.
Mwanangu nimemzaa yule, wewe uwe na akili kidogo, ongea vitu vya msingi.
Hata kama hujamzaa, yule kwa umri wako ni mwanao.
Nimemzaa.
Lazima umzae.
Babake mimi.
Hata kama.
Sina mtoto kama Eliza. Umeelewa? Mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Ongea vitu vya msingi vyenye pointi.
Basi bora tembea na watu wazima kama mimi. Mtoto mdogo anakupeleka wapi? Lakini hivi ni kwa kosa gani ambalo mimi nimekufanyia wewe? Unanilipa haya malipo ambayo hayastahili hata kwa binadamu mwingine kulipwa.
Umeuliza swali zuri sana. Kama unashindwa wajibu wako kuwajibika kwangu mimi, unipe kitu kile roho inapenda. Watoto kama wale wabichi wabichi wazuri wazuri, wale ndio wa kuexpand na mimi. Unashindwa kutimiza majukumu yako, nifanye nini? Nimekubeba, nimekubeba, nimechoka. Yaani gunia la misumari ning'ang'anie nalo la kazi gani? Na utatanga tanga sana wewe. Ushukuru nimekustiri miaka yote tulilokaa hii. Kazi unajaza choo tu, hamna mtoto, hamna nini, shida iko wapi? Natafuta mimi maisha, natafuta familia, nataka niwe na familia. Sasa wewe nisikilize. Mimi ni tunda lililoiva, nikipita nagombaniwa nagombaniwa kama mpira wa kona. Popote ninapopita nang'aa. Nyota inang'aa mama. Mwaka ngapi sasa hivi hatuna mtoto? Nataka nikirudi nyumbani nipate hata babu, bibi hivyo hakuna, baba hakuna. Nyumba gani miaka 10 yote hii? Unajaza tu choo, angalia ulivyo. Unanenepeana tu. Kama boko sio boko, tembo sio tembo.
Hii wewe kuniambia mimi maneno hayo. Mimi nina shida. Shida imekuja kwako.
Tena sio wewe tu, sio wewe. Yaani familia yenu yote nyinyi ni shida, matatizo tu.
Inatosha.
Hey!
Umeamua kunitusi mimi pamoja na wazazi wangu wote, si ndivyo? Wana makosa gani kwa kukupa wewe mke? Kwa kuishi na mimi ndio makosa yao. Nashukuru kwa maneno yako na matusi yako, ila tambua ipo siku hii moja, hii dunia hii, ardhi yote hii itakuja kunifuta na haya manunguniko yangu na huu moyo wangu jinsi unavyoniuma. One day wazungu wanasema.
Nikwambie. Kwanza una bahati mbaya mfupi. Mungu huwa haangalii watu wafupi kama nyinyi. Nimekosea sana miaka yote hii. Rozi mimi na mtoto wangu, Janet na mtoto wangu, yule mwingine watoto watatu. Umenielewa? Wewe miaka yote 10 unajaza tu choo, kazi yako kula tu, kula tu. Una faida gani? Kama unaona vipi, chukua kilicho chako, fungasha, changanya mbaliga zako kwenu. Sina hata muda na wewe hata kidogo.
Kevi,
Jina langu.
nashukuru kwa matusi yako.
Usinishukuru mimi, mshukuru Mungu unayemjua wewe. Wewe mkuu wako sio shetani.
Nashukuru kwa matusi yako, ila tambua nitabaki kama mkeo.
Mimi sina mke kama wewe. Na naelekea mama yako ile bako sio na sokwe. Hata shepu huna. No. Wewe wako mke wangu mimi wewe.
Eliza yupo? Nakuuliza, Eliza yupo?
Dada, kuna nini mbona unalia?
Nakuuliza, Eliza yuko wapi?
Eliza hayupo.
Ameenda wapi? Na shida na Eliza. Eliza kutembea na mume wangu mimi.
Mume wako tena?
Na asubuhi nimetoka kumpa kakake ujumbe. Na hivi jioni kakutwa hapo uchochoroni wamekumbatiana na mume wangu.
Yesu wangu.
Eliza mimi ananitafuta nini? Anataka mimi nibadilike, nipasue basi moyo wake, moyo wangu nimpe yeye.
Nimenyanyua mikono juu, mimi ndo nimeshindwa. Naongea wewe, mimi nionekana nina gubu. Mimi ni mtoto nimemshinda. Kwa cha kufanya mimi akija kakake ujumbe wao nitamfikishia. Na Eliza hapa hayupo. Tangia toke asubuhi mpaka dakika hii hajarudi nyumbani. Alipoenda mimi sijui.
Kumbe Eliza mumemshindwa kumlea. Inaonyesha dhahiri hata kaka yake ujumbe nilompa asubuhi hajamfikishia kwa sababu mumemshindwa kumlea.
Kwa sababu alikuwa hayupo.
Mimi nitamnyosha Eliza kwa mikono yangu miwili, na nakuhakikishia nitamnyosha Eliza.
Taratibu dada.
Huu ujumbe ninaokupa, hii ni mara ya mwisho nakuja kwa heshima ya mume wako wewe.
Hajawahi kunikosea, ila tunakoendea anataka tukoseane mimi na yeye. Akitaka tukoseane, tutakoseana kweli. Amfunze mdogo wake, amkanye mdogo wake, atafute wanaume huko, elimu yake isije kutumiza sisi. Jumbe nakupa, hii ni mara ya mwisho. Mwambie mume wako amkanye mdogo wake. Nitakuja kufanya kitu kibaya, ulimwengu mzima utanishangaa, dunia mzima watanishangaa mimi. Hizi taarifa nakupa kwa mara ya pili. Mkanye Eliza, staki.
Jamani, mimi hapana. Huyo mtoto mimi atanifanya nigombane na kijiji kizima hichi. Ana nini lakini hivi anajikuta nani huyo mtoto? Haya, akaenda kulisoma li baba lile mwisho lile lina ukimwi huko, limletee malazi hapa. Kitu gani anataka kwa mtoto mzuri yule, mtoto mbichi ajisifanyie mida mchanga. Haya, akaenda kuchukua likulumbembe liloshindikana lilokubura dunia lile.